Majina yangu mimi naitwa Patrick Mule aka Bulldozer kutoka mkoa wa Roysambu. Na siogopi mtu.
Unatoka?
Roysambu. Na mimi nasema hivi. Mimi nataka kuongelea hiyo mada ya kuhusu impeachment ya Gachagua. Hiyo kitu niliona by the way. Na Gachagua mimi na support motion yake ya kuikuwa impeached officially by the both houses of the ruling government right now. Kwa sababu Gachagua kitu moja ako nayo, huwezi kuwa wewe ni deputy president of Kenya, of the Republic of Kenya, this great country. Unaanza kusema ati watu wangu ya mlima, oh, sijui majani chai, sijui imefanya nini. Nani ataongelelea bidhaa za wale kabila wengine ambao wanalima pia? Atatafutia soko. Hiyo ndio swali mimi nauliza. Cha pili, kiti ya
Speaker, information.
Swali.
presidency.
Information.
Tulieni kidogo.
Tulia, tulia.
Kitu ya
Tulia ndugu yangu, utaongea. Information, swali. Ama wewe uko na swali?
Swali.
Swali, information. Alafu watu wenye wamesimama, kuna watu wamekaa hapa.
Asante sana, asante sana Mr.
Motion.
Speaker. Swali yangu kwa memba, umesema Rigathi Gachagua akiongea na anaongea mambo ya Mount, anaongea Mount Kenya.
Yeah.
Oh, swali yangu tu nakuuliza. Kwa sasa hivi yenye tunaongea, hii Kenya nani anateswa? Ni kabila gani?
Kabila zote zinateseka saa hizi. Wakenya wote wako kwa shida. We cannot dispute that.
Haya, hapo nimetoka. Wewe umesema unatoka Roysambu, si ndio?
Lakini mimi
Wewe kama mtu wa Roysambu, ukiona watu wako ananyanyaswa, unaweza ongea ama huwezi ongea?
Lazima niongee, hata mimi nani ataniongelelea?
Umemaliza hiyo.
Hilo swali nauliza.
Yes, information.
Mimi ndakulilia shida, mimi niko na shida.
Speaker.
Tangu lini vipofu wawili wakavuka barabara?
Kuja.
Tangu lini?
Alafu lakini shida ni masikini analia, tajiri analia mbele ya masikini.
Swali lingine.
Speaker, ni information tulikuwa nataka kuinform
Si aibu sana.
Ehe.
msemaji mwenye yuko hapo. Amesema anatoka Roysambu.
Yes, anatoka Roysambu.
Kazi ya deputy president kwa katiba ni only two kazi mbili ako nazo. Principal assistant na advisor to the principal.
Yeah. Yeah.
Hizo kazi mbili. Sasa yeye kazi ya kuadvise principal hiyo ni yao na Ruto. Kazi yenye ako nayo ni yenye amepewa na William Ruto. William Ruto akimpea kazi ndio anafanya.
Yeah.
Na kazi ya majani ni moja ya zile kazi zenye zimekuwa gazetted na William Ruto kumpea. Sasa si anajipea kuongelea mambo ya majani. Amepewa na rais mambo ya majani na kahawa. Ni sasa ukisema anaongelea mambo ya majani, hiyo ndio kazi yake.
So my question is, I want to challenge you brother.
Yeye anafanya kazi yake.
Hatukatai kuongelea kahawa na majani jani baya. Unaelewa? Lakini why you should be pushing interest of one region? Kericho kunapanda majani chai.
Speaker, speaker,
Ukweli sio kweli?
Yes.
Haya.
Hata Kakamega, Vihiga kuna majani chai.
Kakamega kuna majani chai. Ukambani kuna maembe inatengeneza juice. Who is talking about that?
speaker, speaker,
For value addition. Those are questions I'm asking. Those are fundamental questions I'm asking about.
Order, order. Order, order. Acha tulia. Kim, kuna bado kitu inakuuma.
speaker, kuna kitu moja yenye msemaji hajui. Kama anaongelea majani yenye iko Nyeri, ndio the same same majani yenye iko Kericho.
My point.
But yeye wanga anataja Mlima.
Asikiza, akiongelea reform, speaker,
Wacha nimalize kitu moja. Wacha.
Order.
speaker, akiongelea reform ya majani, anaongelea reform ya majani yote nchi nzima.
Yeah. Ehe.
Aongelee reform ya majani ya Nyeri.
Bwana, mjadala ni wa media bwana.
Ehe.
Aongelee reform ya majani yenye iko
Hiyo debate ni ya Senate.
Haya.
Githurai, yenye iko
Na
Wewe speaker, hiyo ni debate
Kiambu.
mimi nakuuliza swali
ya Senate.
Anaongelea reform ya majani nchi nzima.
moja ndugu.
Angalia huku bwana.
Swali yangu nauliza ndugu.
Bwana, angalia
Sawa.
Tuachane na
Sawa.
angalia media.
debate ya Senate, hiyo tutaipeleka huko.
Wacha niangalie media. Mimi nataka kuaddress issue hiyo jamaa wangu amesema.
Na tuli, ndugu yangu
Wacha nikwambie majani chai na kahawa zinapandwa kila region of Kenya, ni sawa vile umesema. Kuna kabila zingine ambao asifanyi hiyo cash crop kwao. Wanalima vitu kama Wakisii wanapanda avocado. Wako na mandizi.
Na sasa si amepewa duties na president.
na miwa.
Tuliza, na kuna miwa kule kwa Waluhya wa Kakamega.
Anafanya duties zenye amepewa, speaker.
Bwana, sasa
Haya,
Speaker,
mnachukua time yote
ukienda coast,
anaelezea huyu
Tulia.
moja.
tuliza na wewe
information
Tulia.
usikimbie hapo.
Kim tulia.
Ukienda coast pia wanafua samaki kama Wajaluo. Nani anaongelea samaki ya Wajaluo kutafutiwa soko kwenda kama export? Ndio ule mkulima wa fishery pia pale Kisumu apate pesa.
Speaker, elisha huyu duties za deputy
Order, order.
That's also agriculture.
president.
Order, order, order.
Speaker, hatuwezi kaa kwa floor hivi kama
Order, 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 order.
Tuliza.
Kim, order.
mtu
So, wacha tumalize maneno.
Kim. Bwana Kim, ndugu yangu tulia.
Mimi nasema hivi.
Hapana, hatuwezi kaa kwa floor.
Tulia. Bwana wewe.
Oya, oya.
Wewe, watu wa mountain.
Order. Mimi
Hatuwezi kaa kwa floor
Watu wa
nasema hivi.
hivi.
mountain, shida ni nini?
What I'm speaking about.
Tulia, tulia. Watu wa mlima. Please, watu wa mlima.
Waguze matiti na wasiguze mlima.
Hakuna.
Tulia, Kim.
Kuna
Ukisikiza, order, order. Ndugu yangu, ukisikiza vile Gachagua huwanga anaongea.
Gachagua wanga anaongea na anatajanga tu mlima.
That's it.
Everything wanga anaongea mlima.
Yes. And the Kenya is big.
Everything mlima. So mnataka mtuambie hiyo atarekebisha aje?
Mimi nimeeleza duties za deputy president.
Okay,
Duties za
Bwana, endelea.
wacha niendelee.
deputy speaker.
Kiti ya deputy president, wacha niwaambie, hiyo pia ofisi Gachagua amekalia is a symbol for national unity.
Bwana, watu wa mlima.
Ofisi ya president.
Bwana, tulia. Bwana, watu wa mlima.
Ofisi ya president.
Tulia ndugu yangu.
Bwana, hata mimi na support William Samoei Rigathi Gachagua, mimi sio mtu wa mlima bwana.
Watu wa mlima. Ah, wewe tulia. Hao wana make noise.
Omosh ni mtu wa mlima.
Mimi ni mtu wa
No.
Bwana, acheni kupiga kelele.
Mimi niko na different opinion.
Tulia.
Tulia, tulia ndugu yangu.
Tulia mpango.
Omosh, ukiwa kwa flow watu wamekusikia.
Swali Mr.
That's why naambia hao.
Speaker ya bunge kwanza, wewe inafaa ukuwe neutral.
Yes. But yeah, endelea.
Oh, kwa nini nasema hivyo? Unajua wewe kama speaker, kitu nataka member mwenye ako floor aseme Gachagua ni mbaya. Hiyo na yani unajua tu, ama mimi ndo naongea uongo.
Ah, no, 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 no.
Juu
No, no. Bwana Omosh.
Speaker, mimi nimeeleza tu duties
Omosh. Omosh.
Ndio hiyo.
za deputy president.
Omosh.
Yeah.
kwa nini nasema hivyo?
Omosh, Omosh, Omosh. Omosh.
Kwa nini nimesema hivyo?
Omosh, mimi nimerekebisha tu ya kwamba Gachagua uwanga
Eh.
Tumeeleza duties za deputy president.
anasimama kwa media
Yeah.
Iko sawa.
na uwanga akitetea watu anateteanga watu wa mlima.
Okay, exactly.
That's the statement uwanga anatoa.
Sasa nikuulize.
Yeah.
Nasema kitu cha Gachagua uwanga anasema.
And it's a deputy president for the Republic of Kenya.
Iko sawa. Nikuulize Mr. Speaker.
Hao watu wanyamaze, hao
Oya, tupe. Aya, mwenye kwa kila mwenye ako hapa, kwa kila mwenye ako.
Wewe
Kuna mtu anatakaga tu mama anajua penye mama yake anamzaa. Kuna mtu hapa, mimi pia sikujua mama yangu ananizaa nilikuwa Mjaluo. So hiyo mambo ya kuja hapa sijui mtu mimi wewe ndio unachukua stand.
so point yako iko wapi?
Mtu akikuja aseme tu Kikuyu ni mbaya.
Na nasema mimi nasema kitu yenye nani Gachagua anasema.
Wewe
Nyamazeni, nyamazeni. Unaona?
Bwana,
Nyamazeni.
hivyo ndio kitu Gachagua huwanga anasema.
Ukweli. Unaona katiba ya Kenya?
Order, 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 member.
Katiba ya Kenya. Mimi na argue based on sheria zaidi.
Oya, oya, turudi nyuma kidogo.
Bwana, turudi nyuma kidogo.
Mimi am arguing based on katiba. Kiti ya president, saa ile kipengele naenda kutoa Gachagua saini article 149, article 150 ya katiba, article 151.
Cheki, oya, oya.
Omoshi, unapiga kelele.
Yule mwenye ako na simu hapa, smartphone, unaweza Google saa hizi.
Oya, oya.
Inaongea kuhusu nini bwana?
The removal of deputy president.
Bwana, order, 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 order.
Inaongea kuhusu nini?
Article 149, 150, 151.
Si ndio huyo anasema?
Tulia niwaambie. Tulia mjukuu wa bunduki. Ukisoma article 150.
Bwana, tuli order, order, order. Bwana, bwana, mjukuu.
Hii debate ishe, hao watu
Bwana, watu wa mlima, hamtafanya hii bunge ikose kuendelea kwa sababu mko issue.
Let's have democracy. Democracy.
Tulieni.
Democracy.
Endelea.
Article 150 ya katiba kabisa inaangazia
Haya, order malize, order, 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 order.
Oya, watu wa
Mjukuu bwana.
Order malize.
oya, oya, oya.
Order, order malize.
Mjukuu bwana. Acha hiyo kelele.
Order, order. Order malize.
Bwana mjukuu.
Article 150 inaangazia venye how the removal of deputy president can be removed from the office.
Wewe mtetee Ah.
Na ndio maana nasema kiti ya deputy president ni kiti ya the Republic of Kenya. Ukishachaguliwa hiyo kiti ya deputy president, hata president, you are symbol for national unity. Kuna sentiments that you are not supposed to hear in public. Ukisema ati watu wako unaegemea ethnic region. We are all Kenyans in this great country of Kenya. That's the fact. And you cannot dispute that. We are all Kenyans in this country. When you stand as somewhere on a podium as a leader, you start talking about a region where you come from. That's not leadership. Mkenya ambaye ako Kisumu, Mkenya ambaye ni Mkuria, the marginalized groups, huko na ethnic tribes. Nani ataongelea issue zao? You are deputy president for the Republic of Kenya. Pamoja. Kwa hivyo, hai bulldozer na support impeachment of Gachagua.
Ah.
Akuwe impeached with immediate effect. Ruto, fanya kazi bwana. Umechelewa, hatumtaki sisi.
Wewe tufungue bunge.